Naitwa Denis Kashaija, ni mwajiliwa katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa Sekou Toure kama afisa muuguzi mwandamizi, lakini pia ni kati ya viongozi wa timu ya maboresho ya hospitali hii kwa maana ya Quality Improvement Team, timu ambayo ina jumla ya wajumbe 25 ambao wanawakilisha au wamepatikana kutoka kwenye jumla ya watumishi wote wa hospitali hii ambao ni zaidi ya 400. Sasa timu hii ina wajibu wa kusema kuratibu huduma zote ambazo zinatolewa katika hospitali hii, lakini zaidi kuangalia ubora wa huduma zinazotolewa kulingana na miongozo ya Wizara ya Afya. Tunayo miongozo ambayo inatufanya tukamilishe majukumu yetu, lakini kubwa tunashirikiana na timu ndogo ya watumishi wote ambao wako katika vitengo vya hospitali hii. Tunavyo jumla ya vitengo visivyopungua 25 ambavyo vimetokana na idara kubwa zinazofahamika ambazo na zenyewe mpaka sasa hivi tunazo 5. Kwa hiyo wale watumishi ambao wako kwenye vitengo vile wanaitwa WIT au Work Improvement Team, ambao kwenye kila kitengo walau wapo watatu mpaka wanne. Miongozo ambayo inatuongoza katika hospitali hii ni ile ambayo imetolewa na Wizara ya Afya. Tuna mwongozo ambao unatuongoza katika kutekeleza majukumu ya tunasema 5S, S5, kwa maana ya mpangilio wa mazingira ya ndani ya ofisi, lakini ndani ya wodi zetu, ndani ya majengo yetu, lakini pia na nje. Ule mpangilio mzima wa mazingira yale, kwamba huduma zitolewe katika mazingira gani, basi huo ni mwongozo mmojawapo unaitwa 5S Kaizen. Kwa hiyo zipo shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika zinazoashiria utekelezaji wa mwongozo huo. Lakini pia tunasimamia shughuli za IPC. Hii ni namna ya kudhibiti maambukizi ya magonjwa na kuenea kwa magonjwa, namna ya watu kujikinga na kuenea kwa magonjwa au infection prevention control. Kwa hiyo tunao utaratibu ambao umetokana na miongozo hiyo, na sisi hapa tunausimamia kwenye vitengo vyote vya hospitali hii ya mkoa, na ndio jukumu letu la msingi hasa kuwaelekeza hawa WITI, lakini kuwapa usimamizi ambao ni wa kitaalamu. Tunavyokuwa tunafafanua hii miongozo kwenye vitengo tofauti tofauti, nini kinafanyika kwenye ule utaratibu wa 5S na nini kinafanyika kwenye utaratibu wa IPC. Chini yetu kama Quality Improvement tunavyo vitengo vingine vidogo ambavyo vinafanya kwenye chini yetu, tunasema ni Quality Improvement, lakini katika vitengo ambavyo ni vya hospitali hii. Kwa mfano, ipo sehemu inaitwa Customer Care. Ile sehemu ya Customer Care ni kitengo ambacho kimeanzishwa chini ya timu hii ya Quality Improvement ambacho kinahusika na kupokea malalamiko na kupata maoni yote ambayo yanatolewa na wateja wetu wanaofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo pale tunajua ni aina gani ya malalamiko yamefika, mangapi yanahusu nini, ili kusudi management iweze kuyafanyia kazi. Na sio management peke yake, maana yake anaanzia kwenye timu hii ya maboresho ya huduma, basi tunaweza kuifanyia kazi moja kwa moja.
Kwenye kitengo hiki cha huduma kwa wateja au customer care service, tunapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wateja wetu, tunapokea pongezi pamoja na maoni. Maoni inaweza ikawa ni kujenga huduma zote za hospitali ya Sekou Toure. Lakini pia tulianzisha kitengo hiki ili tutoe huduma bora kwa wateja na sio bora huduma. Karibu sana Sekou Toure kwa ajili ya kupatiwa huduma bora kwa wateja.
Lakini pia vitengo vingine ambavyo pia vinajaribu kuangalia ubora wa eneo husika. Kwa mfano maabara, na penyewe kuna kitengo kidogo ambacho kinaangalia huduma za maabara. Pale nao wamejikita kuangalia kama kuna malalamiko pia kwenye kitengo cha maabara, vipimo vinakwenda, lakini vinakaa muda gani? Wanaangalia muda ambao kipimo kimekaa maabara ili kusudi wateja wetu waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Kwa upande wa maabara ni afisa ubora, quality officer. Kwa hiyo nina uhakika huduma zetu ni nzuri na zina quality ya kutosha. Karibuni sana Watanzania wote ili kuhakikisha kila mtu ana afya nzuri na bora ili tuweze kujenga taifa huko tunakoishi. Asante.
Sehemu nyingine ambapo kipo kitengo kidogo cha timu hii ni katika kitengo tunakiita cha Care and Treatment au CTC, kliniki ya wagonjwa wetu ambao wanafika wenye maambukizi ya VVU. Lakini kule pia tunaangalia ubora wa huduma zinazotolewa, wateja wetu wanafika kwa wakati na wanapata huduma kwa wakati, lakini pia tunataka kuangalia kama wote wanaostahili kupata huduma zile wanazipata na kama mwongozo jinsi unavyotaka. Lakini pia lipo eneo lingine la tohara, kitengo cha tohara, na wenyewe pia wanatoa huduma na tunacho kitengo kidogo pale ambacho kina ratibu ubora wa huduma ambazo zinatolewa. Taarifa au tunachokifanya lazima turipoti kwa utawala. Lakini pia kama nilivyosema, wapo wengine ambao wanafanya chini yetu ambao wanaitwa WIT kwenye vitengo tofauti tofauti. Na kama nilivyosema, tuna majukumu tofauti tofauti ambayo yanatuunganisha kote. Kubwa zaidi ni la ubunifu, kwamba tunafikiria ni huduma gani tuweze kuiboresha katika utaratibu gani, lakini zaidi ya hapo kutafsiri ile miongozo ambayo inaletwa na Wizara ya Afya kuiweka kwenye tunasema real practice, kwenye utekelezaji hasa. Lakini kingine tunalo jukumu kubwa la kuandaa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yetu haya ya kila siku, ya siku kwa siku, taarifa ya kila robo ya mwaka, tunaita quarterly progressive report. Hii sasa inatokana na shughuli ambazo tunakuwa tumezifanya huku, kama nilivyosema, inatokana na miongozo ambayo tunayo kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa. Katika dhana nzima ya kujikinga na kuzuia magonjwa, sisi kwa sisi kujikinga, lakini pia kuwakinga wateja wetu au wagonjwa tulionao, tunao utaratibu ambao tumeweka katika mazingira yote ya hospitali, utaratibu wa kunawa mikono. Na hii ni mwendelezo wa dhana nzima ya infection prevention and control ambayo tumesema tangu mwanzo. Kwa hiyo utazikuta ndoo kwa ajili ya kunawa mikono maeneo mengi. Kama sio ndoo basi zipo sinki ambazo nyingi na maji kama unavyoona na sabuni ambayo mtu atatakiwa kunawa mikono na ili kuweza kujikinga na magonjwa. Tunasema anawe mikono ili kuweza kuwasaidia walioko ndani ya taasisi wasipate maambukizi. Mtaani tunajua kuna mambo mengi kule, tumekutana na watu wengi, tumeshika vitu vingi. Kwa hiyo kitendo cha kusafisha mikono maana yake tunaondoa wadudu au aina ya bakteria ambao wanaweza kusababisha maradhi ambao tumewatoa kule mtaani ili wasije huku. Lakini pia unavyoondoka kwenye taasisi yetu, katika hospitali yetu, hakikisha unanawa mikono kwa sababu humu kuna wagonjwa aina tofauti, aina mbalimbali. Kwa hiyo tunasema unawe mikono ili kusudi kama kuna magonjwa ambayo umeyachukua basi yaweze kubaki mahali hapa. Katika mwendelezo wa tabia nzuri za kujikinga na magonjwa katika taasisi yetu, katika hospitali ya rufaa ya mkoa, sisi tumeandaa utaratibu wa kuweza kuwakinga wagonjwa lakini na kujikinga sisi watumishi na magonjwa mbalimbali. Na utaratibu huu unawasaidia hata ndugu au jamaa ambao wanafika kwa ajili ya kuwasalimia wagonjwa. Utaratibu huu umewekwa kwenye kuta zote. Utakapofika utakuta vitu vya namna hii au mashine za namna hii ambazo zimewekewa kitakasa mikono au sanitizer. Hapa ukifika utaweka mkono namna hii, usiguse popote, na itadondoka kwenye kiganja chako na utaweza nasema unapaka mikononi. Ni kupaka, sio kunawa. Baada ya hapo tunaamini sisi kisayansi kwamba uko salama. Hii ni pamoja na kunawa mikono kama tulivyoonyeshana mwanzoni, lakini njia nyingine. Tunao utaratibu wa kutupa takataka. Takataka hazitupwi ovyo kwenye maeneo ya hospitali au maeneo ya tiba. Kila takataka iliyopo ndani ya eneo la tiba ina maana yake. Zipo takataka ambazo ni hatari sana, hatarishi sana, lakini zipo ambazo tunasema ni hatarishi za kawaida na ambazo sio hatarishi. Kwa mfano, makaratasi, machupa na kila kitu. Utakuta vifaa vya namna hii, ndoo au pipa za namna hii zenye rangi tofauti. Ipo rangi ya bluu au nyeusi wakati fulani, utakuta rangi ya njano, lakini ipo rangi nyekundu. Na pembeni unaweza ukakuta kabox ka namna hii. Haka ni kwa ajili ya kupokea takataka zote ambazo ni za ncha zinazoweza kukuchoma. Lakini ipo nyekundu, hii ni kwa ajili ya hatarishi sana, hasa maeneo ambako tunafanya upasuaji, kwa wodi ya wazazi utakuta sana na wodi zote.
Kwa ujumla, lakini hata sehemu za mapokezi utazikuta. Hii ya njano maeneo yote utaikuta, lakini hata hii ya bluu. Sasa humu kuna takataka za aina tofauti, na ndio tunaelekeza watu watupe takataka kwa utaratibu huo, sio kwamba takataka zote zinatupwa sehemu hiyo. Kwa hiyo tunao utaratibu wa kutenga, na huo tunaita waste segregation au utaratibu wa kutenga takataka, na ni kawaida kwenye maeneo ya tiba, na ndio utaratibu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunahamasishwa kwamba tuwe makini katika utupaji wa takataka. Sio kila takataka inatupwa jinsi mtu anavyojisikia. Kila takataka nilivyosema ina maana yake, na hivyo tunahamasishana kwamba zitupe basi kwa utaratibu. Utaelekezwa, usipoelewa uulize, kwa sababu yapo maelekezo ambayo yamewekwa kwenye kuta na inaelekeza kwamba takataka hii ya aina hii iwekwe sehemu gani, ya aina hii iwekwe sehemu gani, na kama uelewi basi unaweza kumuona mtoa huduma akakuelekeza kwamba takataka hii iwekwe sehemu fulani.